Kama haujaangalia part 1 hadi part 4 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kusubscribe. Nisikupotezee muda, twenzetu. Sasa polisi wakawa wameamua kwenda nyumbani kwa Haiyan, yani ex-wife wa nani, wa bwana mkubwa, bwana Mayo. Sasa polisi wakawa wamejiandaa kumkamata mwanamke yule bwana. Na walipofika pale nyumbani kwake wakawa wameweka kambi. Na muda huo kumbe naye akawa amewashtukia kwamba wale ni polisi bwana. Akawa amewaona kwa mbali. So naye akawatoroka bwana, hakurudi pale nyumbani tena bwana. Lakini bwana Mayo naye akawa ameandaa chakula kwa ajili ya Rohi. Lakini pia siku hiyo bwana Mayo akawa ameenda jikoni na kutengeneza pancakes. Alipika misosi mingi kwa sababu unajua hukuwa na misosi ya kutosha. Na hapo bwana Mayo akamwekea pale vinyamanyama na chapati na nini, akampa haya jaribu. Binti alivyong'ata vile akasema sio mbaya. Bwana Mayo akafurahi kinyama. Na hapo sasa Mayo akawa serious kidogo, akamuuliza kwamba niambie, umekumbuka kitu chochote? Rohi akasema nimekumbuka baadhi ya vitu, lakini sikumbuki ni nini kilitokea ile siku ambayo wazazi wangu waliuliwa. Akasema kwamba sasa hivi sitaki tena kumtafuta aliyewaua wazazi wangu na nimuadhibu. Ingawa mwanzo nilikuwa nataka kulipa kisasi. Na sasa baada ya kukumbuka vitu vingi ambavyo wazazi wake walivifanya, hataki tena kulipiza kisasi. Basi bwana Mayo akamchukua Rohi na kwenda naye bichi kwa ajili ya kwenda kuenjoy upepo wa bahari. Kwa sababu binti amekuwa chumbani anasoma vitabu siku nzima bwana. Sasa bwana, wakati wamekaa zao pale, dogo akamwambia unaweza kaamini kwamba hii ndo mara yangu ya kwanza mimi nafika bichi. Na bwana Mayo alivyoona vile, akakabeba bwana kwenda kukarushia kwenye maji mengi huko bwana, wakaanza kucheza pale. Wakacheza sana sana sana. Baadaye sasa Rohi akamfukia chini nani? Bwana Mayo bwana. Na akamwambia bwana Mayo kwamba Dr. Yungson ana mtoto wa kike ambaye ana matatizo ya kukua. Yaani unajua ile kukua ubongo, kiubongo unakuwa mtu mzima lakini bado akili zako zinakuwa za kitoto, unajua. Ndio akaanza kusema kwamba nimekuwa na concern kuhusu hii project ambayo babangu alikuwa akifanya ya kuhusu mambo ya ubongo, especially kunihusu mimi. Akasema kusema kweli mimi sasa hivi sina thamani yoyote kwenye research. Sasa wakati wanaendelea kuongea kule binti na mshua wake pale, upande wa pili tunamuona Dr. Yangson akiwa na yule jamaa yake pale, wamesimama kwa mbali wanawaangalia, na alikuwa amepewa taarifa kwamba director kutoka makao makuu muda si mrefu atarudi Korea, na akasema kwamba inabidi mambo yote yaangaliwe mapema kabla huyu jamaa hajarudi bwana. Na akasema kwamba jioni ile, yani jioni ya siku ya leo hapo sasa, inabidi nani? Bwana Mayo aingizwe kwenye boti, asepeshwe, yani apotezwe. Na wakasema ni bora kuwa separate hao wawili haraka iwezekanavyo. Sasa ile jioni Rohi akawa anaangalia taarifa ya habari kuhusiana na mauaji yaliyotokea ya wazazi wake nyumbani kwao, na akagundua kwamba kampuni ya security, yani wale walinzi walikuwa wameondoa zile nini CCTV kamera za nyumbani siku kadhaa kabla ya kifo cha mshua. Na huyu binti alivyofumba macho, memories zikaanza kumjia kichwani mwake. Lakini bwana Mayo alikuwa anajaribu kumwambia huyu binti kwamba kwa heri mimi naondoka. Rohi sasa vitu vinapanda kichwani mwake. Akakumbuka mambo mengi sana, na alipofungua macho akasema kwamba gari lile ambalo lilikuwa limekuja nyumbani kwao siku ya kifo, yani ya mauaji ya wazazi wake, lilikuwa linamilikiwa na ile kampuni ya walinzi bwana, sio polisi. Akasema mtu aliyefanya yale mambo ni mmiliki wa ile kampuni au mfanyakazi kwenye ile kampuni ya walinzi. Na baada ya kusikia hayo maneno sasa bwana Mayo akasema nikwambie kitu, inabidi mimi na wewe tutoroke pamoja. Kama wauaji sio polisi kama tulivyokuwa tunafikiria mwanzoni, basi inabidi tumtafute mtu ambaye anaweza akatusaidia ili waweze kumkamata mtu aliyefanya hili tukio. Lakini Rohi akataja namba pale, yani namba 391 ambayo ilikuwa kwenye alama ya barabarani, ambayo ile alama ilikuwa kama imevunjika kwa namna fulani. Na hiyo alama ilikuwa ni kama kilomita 1 na mita 200 kutoka kwenye hilo jengo. Sasa akasema nitaenda pale kujificha mimi, wewe ukishaondoka tu utakuwa umeondoka kwa usalama hapa na utanikuta mimi eneo la tukio bwana. Baadaye sasa wakaamua kumchukua bwana Mayo kuingia naye kwenye gari bwana. Sasa Mayo wakati yupo kwenye gari akawa ameona ile alama bwana.
Na wale jamaa wakamchukua moja kwa moja na kumpeleka mpaka hospitalini aende kumuona mwanaye kwa mara yake ya mwisho, kwa sababu kumbuka jamaa alikuwa anamfuta kabisa kwenye ulimwengu wa Korea, asijulikane. Sasa sijajua walikuwa wanaenda kumuua, wanaenda kumfanyeje. So alikuwa haruhusiwi mtu yote kwenda kumwangalia kwa kipindi hiki alichokuwa nacho. Sasa nesi ikabidi tu amwandalie jamaa mazingira ya siri ili aweze kumuona mtoto wake. Na hapo sasa wale jamaa wakamchukua Bwana Mayo na kumuingiza kwenye boti. Wakampa bonge la begi lina pesa za kushazi, yani hilo begi lilikuwa limejaa mpunga mwanangu. Mayo akatoa kibunda pale cha kama milioni 10 fulani hivi akamkabidhi yule jamaa yule. Akamwambia tafadhali naomba ununue teddy bear, yani ule mdoli wa teddy bear umkabidhi mwanangu na chenji kaa nazo. Sasa bwana muda ule Bwana Mayo akamwambia yule nani alikuwa anaendesha boti kwamba oya, sikiliza mwanangu, naomba urudishe ile boti. Mimi ninakupa mpunga, ili begi langu lote la hela ninakupa wewe ili tu urudishe ile boti. Lakini kabla jamaa hajakaa sawa, kuna mwamba akatokea akamtandika bonge la gumi la kichwa mwanangu. Jamaa akaanguka chini pale Bwana Mayo. Sasa kule headquarters, Dr. Yangsan akawa amegundua kwamba Rohi ametoroka, akachanganyikiwa na kuanza kutoka kwenda kumtafuta bwana. Sasa Rohi akawa anakimbia barabarani, na akati anakimbia barabarani ghafla akastapishwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa amekula suti. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Jaden, na Jaden alikuwa ni director wa Capital Investment Fund. Hapo mwanzo Jaden alikuwa amewasiliana na Director Choi, yani baba yake nani? Baba yake Rohi. Na huyu dogo alikuwa anataka kufanya investment kwenye hiyo kesi ya mtoto mwenye akili nyingi, yani Rohi. Na kusema kweli alionana na Rohi kipindi hicho pia. Sasa jamaa hakuongea chochote pale alivyoonana uso kwa sura na Rohi. Rohi alivyoona vile akaanza kukimbia mapolini bwana. Jamaa akawatuma walinzi wake wakamkamate bwana, wakamkamata Rohi. Lakini muda huo pia Dr. Yangsan naye akawa amefika bwana na gari yake. Akamkumbatia Rohi na kumwambia tafadhali naomba urudi kwenye gari, na akipotezea kila kitu ambacho Jaden alikuwa anakisema pale. Walivyorudi kule headquarters, Dr. Yangsan akamwambia Rohi kwamba tafadhali naomba usitoroke tena, kwa sababu wewe ndio tumaini la maisha ya watu wengine. Rohi akaanza kuchanganyikiwa pale. Akauliza kwamba Dr. Yangsan, unanijali mimi au wewe unamfikiria tu mtoto wako ambaye ana matatizo? Akamwambia sikiliza kwanza, kitu chochote kitakachomtokea baba yangu, yani Bwana Mayo, sitowaacha nyie mkiwa na amani hapa. Lakini muda huo pia Bwana Jaden akawa amefika kwa ajili ya kuonana na Dr. Yangsan. Akamwambia dokta kwamba sikiliza, naomba mimi nimchukue Rohi alafu nitawapa nyie fandi nyingi sana hapa. Na akampromise kwamba sitoweza kumuumiza mtoto mimi. Lakini upande wa pili bwana, kwenye boti sasa, Bwana Mayo amefungwa kwenye kiroba na wale washikaji, yani sijui nani tunamuita, Baharia pamoja na wenzie wanamuibia mshikaji pesa bwana. Akasema pia hizi hela kidogo inabidi tuwape nani? Wale wa China kule ambao tukifika kwenye boti likishafika kule itabidi tuwape hizo. Sasa boti la Wachina lilivyofika pia Wachina nao wakasema tunataka hela zote sisi kuweza kumchukua huo mwili wa yule jamaa twende tukautupilie mbali bwana. Lakini muda huo sasa Bwana Mayo akawa amezinduka kwa sababu alikuwa amezimia, na ghafla vita ikawa imeanza bwana. Yule captain akawa amechukua lile begi la hela na kwenda kulificha kule kwenye chumba chake bwana. Lakini huku vita ikawa iko kali kinyama. Na captain akawa amejificha sasa, akashangaa kumuona Bwana Mayo ametokea pale. Na Mayo akasema oya, nakwambia sasa hivi rudisha boti lako Korea haraka iwezekanavyo. Upande wa pili sasa, ile asubuhi Rohi akawa amekutana na Bwana Jaden. Akamwambia tafadhali naomba umrudishe Uncle Mayo haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi sitoenda kokote bila yeye, yani siwezi kwenda kwa mtu yeyote au kokote bila yeye. Akamwambia hata ukinipeleka kokote mimi haitokuonyesha wewe au haito prove kwamba mimi nina akili kiasi hicho kama mimi sitofanya chochote. Jamaa akamtishia kwamba nitakupoteza mimi, yani usipo nisikiliza au kufanya yale ninayotaka mimi ufanye. Rohi akamwambia mbona hilo jepesi, naomba uniue sasa hivi mimi kwa sababu nimechoka hata kuishi maisha yenyewe haya, nataka nife tu. Mnanichoma madawa kila siku, madawa yananichosha, nini, nimechoka nayo maisha. Lakini muda huo ghafla bwana nani yule mlinzi akawa amerudi na kusema kwamba jamani, Bwana Mayo amesurvive, hajafa kule na amerudi Korea. Na hapo Bwana Jaden akamwambia tafadhali mchukueni, mkamateni na mumlete kwangu haraka iwezekanavyo.
Lakini upande wa pili pia wale mapolisi, bwana Sangyang akiwa na wenzie akawa amefika pale bandarini kwa ajili ya kufanya investigation. Na wakati wanaangalia angalia makamera yale, wakawa wamegundua kwamba bwana Mayo alikuwepo pale usiku uliopita. Na muda huo bwana, kumbe bwana Mayo anataka kuchukua taxi tu, ghafla polisi hawa hapa bwana wakaanza kumtimua bwana. Jamaa akaangusha lile begi la pesa bwana, na baadaye akawa amezungukwa na polisi, na polisi wameshika mashine sasa. Na muda huo afande Sangyan akamtia pingu mshikaji pale na wakamchukua kwenye gari ya polisi. Lakini wakati mambo yote yanatokea, yule mlinzi wa yule dokta alikuwepo anaangalia kila kitu kilichoona kinaendelea bwana. Wakiwa ndani ya gari ya polisi, bwana Mayo akaanza kumwambia polisi, naomba unisaidie, kwamba Rohi pia alikuwepo ile siku ya nini, ya mauaji. Na akaanza kuelezea kile kitu ambacho Rohi alikuwa anaelezea kwamba aliona gari ya wale walinzi ambao ilikuwa imepaki pale, na mwanzoni yeye alijua kwamba ni polisi, lakini kumbe ilikuwa ni ile kampuni ya nini, ya walinzi. Na ndio maana akawa ametoka anakimbia kutoka kwao. Alipofika pale barabarani akazimia na akawa amepoteza kumbukumbu zake zote. Na mimi nilivyomchukua Rohi, kuna mtu ametuchukua na kutupeleka kwenye bonge la mjengo fulani ambalo lilo jengo lilikuwa linamilikiwa na baba yake nani, Rohi. Na wakawa wamenichukua mimi na kuniingiza kwenye boti nipelekwe China. Na sasa afande Sangyana akasema hilo villa liko wapi? Hilo mjengo liko wapi? Na bwana Mayo akasema ninadhani itakuwa ipo karibu na highway, yani 391. Bwana we, muda huo sasa ikaja chuma mwanangu, yani ikaitandika ile chuma gari ya polisi bwana, ambayo ilikuwa inamsafirisha bwana nani, bwana Mayo bwana. Alafu kuna mwamba akashuka kwenye ile chuma bwana, akachukua funguo kutoka kwa yule afande na kufungua pingu za nani, za bwana Mayo bwana. Alafu akamchukua bwana Mayo na kusepa naye. Muda huo sasa afande akawa amezinduka bwana na kuchukua mashine kumpointia yule jamaa, yule mlinzi sasa. Lile jamaa alikuwa aliogope mwanangu, likamfuata yule afande bwana, likaanza kumpa makonde. Lakini bahati nzuri Mayo akawa ameokota ile bastola bwana na kuipoint kwenye kichwa cha mshikaji. Akamwambia hebu acha. Sasa afande ikabidi aripoti, atoe taarifa kwa bosi wake kiongozi mkuu kwamba Rohi alimuona Engineer Park nyumbani kwao siku ile ya nini, ya kifo cha wazazi wake. Lakini bosi wake akamwambia hebu wewe sikiliza kwanza, usisikilize maneno ya mtekaji huyo. Lakini bwana afande akaendelea kusisitiza kwa bosi wake kwamba bwana Mayo anaonekana kwamba ni mtu ambaye mwaminifu na anamaanisha kile anachokizungumza. Upande wa pili sasa Engineer Park tena akawa yuko hospitalini pale anaangalia angalia CCTV kamera. Ndio muda huo sasa Dr. Chelu akawa ametokea pale. Akamuuliza kwamba wewe ndio unayesimamia CCTV za hapa kwani? Za hapa hospitalini? Na akamwambia tafadhali hizo video ambazo mnazikusanya hapa tafadhali naomba ushare na polisi. Sasa ile video ambayo yule mwanamke aliyekuja hapa na kuja kumwangalia Director Choi hapa hospitalini. Kwa sababu yule mwanamke sasa, oya ghafla bwana Engineer Park akabadilisha story pale. Akamwambia tafadhali brother, naomba twende tukapate dina pamoja jioni ya leo. Lakini muda huo Engineer Park alivyorudi kwenye kampuni yake akakabidhi barua ya kuacha kazi bwana. Je, ni siri gani iliyojificha nyuma ya Engineer Park? Ameacha kazi kwa sababu yeye ndiye muuaji au ameacha kazi kwa sababu anaogopa kuwa expose watu? Basi ukitaka kujua, angalia episode inayofuata. Usisahau kusubscribe.